Yes, of course, mimi naitwa Brown Kasamalo Casanova Kasamalo underscore. That is my name. Last time bwana Tabu alikuwa hospitali. Hai hai, kaachwa kaachwa. Kumbe ni maumivu. Habari yako kwanza sasa?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Alex Gitaa mzee wa maumivu, inakuwaje mshua?
Fresh, mambo yanaendaje?
Kama kawa.
Pamoja sana baba.
Bwana kwanza hongera kwa ngoma kali kabisa.
Shukrani sana.
Big time, big time. Ngoma ya maumivu. Why ukaamua kuja na style kama hii? Back in the day tulikuwa tuna kundi ambalo linafanya vizuri kabisa, kundi la Moto Band, lakini penye mmeanza tu, lakini watu wanafananisha kama wale, lakini pia wamefungulia baraka za milango. Kwanza hili jambo nalipokeleaje kwako?
Mimi watu wanavyotufananisha na Yamoto Bendi, kwanza nashukuru kwa sababu Yamoto Bendi ni bendi ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa haijui. Ni bendi ambayo imefanya vizuri sana. Ya, kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba tunafananishwa na watu ambao walishafanya vizuri mno kwenye soko la muziki. Lakini pia yote hayo kwa sababu ya Mkubwa Fella, ya yule ndo alifungua njia, sasa tumpe heshima yake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo kwa kweli. Ya.
Nampa heshima yake. Tabu, watu wanadai kwamba pengine uwepo wa Tabu imefanya mpaka maumivu imekuwa ngoma kubwa, lakini pia Alex Guitar bendi yake imeonekana kubwa kwa sababu ya uwepo wako. Una speak vipi kuhusu hili jambo?
Hapana, unajua kila mtu ana kipaji eh? Kama anaonyesha uwezo wake ana kipaji. Mimi mume wangu wakati naanza naye vile tunatongozana tongozana, lakini nikajua kwamba kuna kitu anacho. Anapenda muziki sana, anapenda kuuza mikoba. Nikamwambia chagua moja, nikusupport lipi, mikoba au muziki? Tukawa tunagombana sana sana. Baadaye mimi nikamwambia bwana, mimi nakusupport kwenye mikoba. Uliniona posti ya kwanza tumenunua mikoba tumeweka, nikamwambia lete mikoba yako ndani. Tukaweka ndani, nikapanda baskeli nauza mikoba. Jambo likaenda, watu wateja wamekuja, tunashukuru sana mafani wetu, na sisi ndio wauza mikoba maarufu Dar es Salaam, ambao wenye uaminifu Burundi, wapi kote, mikoa yote tunapeka mikoba. Lakini kila nikimwangalia naona bado na support mikoba, lakini bado hayuko happy. Tatizo nini? Tatizo nini? Anatoka nje na gitaa lake anapiga muziki anafanya, nikamwambia huyu kuna kitu kipo hapa. Yaani huyu anataka apige bendi auze mikoba. Na kitu ambacho kinawezekana, sababu mikoba siweza kumweka mtu kamwajiri akauza bendi, ukafanya bendi yako na mambo yakafanya yakaenda. Basi nikamuuliza yani shida ni nini? Akaniambia na ngoma hapa nataka nitoe. Nikamwambia haya, twende studio. Mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza nawapeleka studio. Hakuamini kitu kama hicho. Nimefika pale, aimbeni hapo na wasanii wake wale ambao yule dada anaitwa Epi, mwingine Haruni, mwingine anaitwa Rafael. Wameimba pale, mimi mwenyewe nikajianza kunogewa, unajua na mimi napenda muziki. Nikaona mbona sasa mikoba ndakuisahau, lakini ipo bado tunauza na duka lipo jamani, karibuni sana. Kwa hiyo baadaye nikasema ngoma kali, ngoma nzuri, acha ni push. Kwa sababu ni kitu ambacho anapenda tangu alikotoka. Kabla ya mikoba alikuwa anapenda ku hai asubutu. Nawapenda watoto wangu. Unaona basi. Kwa hiyo goma limeenda kama unavyoona, na mimi ndo meneja, unajua mimi ndo nashauri tufanye nini. Zilikuja nyimbo mbili, mimi nikachagua ile. Nikasema hii tukifanya itapenya kwa sababu tunawagusa watu zamani, watu walikuwa wanapenda ya Moto Bendi. Watu walikuwa wanapenda, kwa hiyo tuliwakumbushe kwanza kidogo ili waone test inakuwaje na ladha inakuwaje. Na mimi Mswahili People, huyu bwana ka point kutongoza Mswahili People. Huo ndo ukweli.
Jamaa kapoint kutongoza Mswahili People. Last time alishare picha yake jamaa kwa location. Harmonize akaanza kucomment. Kwanza ile picha mimi nikashangaa ni kwamba huyu ni Alex ambaye sisi tunamfahamu ama ni Alex wa kitambo hicho. Alex akaja akacomment, Harmonize akaja akacomment kwamba shemu ni shemeji tu. Kwanza ile comment ya Harmonize shemeji ni shemeji ulipokea vipi?
Nipokee vizuri, mimi si dada yake. Ananiambia kila siku mimi na chat na Harmonize. Harmonize ni mdogo wangu. Yaani siwezi kumwacha kwa namna moja ama nyingine. Japo napenda muziki wake na napenda muziki mzuri. Na anajua dada yake sina ushabiki wa timu. Yaani napenda muziki wa Diamond, napenda muziki wa Harmonize, muziki wa wote naupenda. Unaona? Kwa hiyo alipokuja kusema shemeji ni shemeji, na mimi nikamwambia ndo shemeji yako, tutafanyaje? Hatuna jinsi. Kwa hiyo ile ni kwangu mimi ni kawaida kwa sababu mimi na chat naye na anamjua ni shemeji yake na ashamuona, tushakaa sana, tumekaa pamoja, tumepika pamoja, hivyo anajua yani.
Pengine kaka yako Harmonize ni msanii mkubwa au sio? Kwa nini sasa usimwambie bwana Alex labda mposti Alex, ashike kazi Alex, ampe milango Alex kwenda pale Konde Gang HQ kwenda kurekodi ngoma kwa maproducer kama B-Bot?
Litafika hilo, tayari nishaanza kuzungumza naye. Kwa hiyo tuna ngoma nyingi sana hapa, kuna ngoma mbili zinakuja. Tunataka tuziachie, kwa hiyo inshallah itafika hivyo.
Kwenye hizo ngoma mbili tutegemea labda kuna collaboration ya Harmonize.
Ya moja itakuwepo kwa Harmonize. Yaani huo ndio ukweli nakwambia.
Tutegemea Guitar Band featuring Harmonize.
Ya kabisa kabisa. Na hilo nakwambia 100%. Ala siweke 50, 100%.
Kaka, featuring Harmonize inakuja kweli?
Meneja akashasema, sasa mimi nani nikatae?
Bwana, miongoni mwa sura ambazo tushakusikiaga back in the days, watu wakiwa wapenzi, mmoja alikuwa meneja, mkizingwana tu mimi nasepa na mkwanja. Mimi sina meneja yako bwana.
Sasa sisi tushakuwa mwili mmoja. Yaani kama kuzinguana tukikuwa tushazinguana muda mrefu sana. Yaani miaka ambayo tumeishi kabla ya kufanya hiki tulichokifanya ni mingi sana sana.
Babu na pete mimi, na pete milioni 6.
Tuoneshe pete ya milioni 6.
Wewe hebu achana na nimeacha nyumbani. Unajua nikivaa kwa watu wengi, pete iko wapi na sitaki ushahidi. Pete yangu nimeificha. Naona kama wanataka kukata kidole. Wanataka kukata kidole. Naona.
Yeah.
Sasa nyinyi mmejipangaje vipi kwanza kwamba ikitokea mmekuja kutengana, hatuombei, ila kimfano kuna mikakati ambayo mmejiwekea, pengine Alex Tabu Sepa na Kibunda hasira zake akaja kamezea kwenye Kibunda akaja kwambia asubuhi tulitafuta wote meneja huo.
Sawa, unajua kuna Waswahili wanasema aliwazalo mjinga ndilo linamtokea. Kwa hata katika mahusiano ukiwaza sana kutengana basi itakuja kutokea hivyo. Kwa hiyo sisi tunaishi kama kutengana tutatengana, lakini labda ni kifo. Si unaelewa vizuri? Kwa sababu binadamu tunaishi tunakufa pia, unaelewa? Lakini kwa kusema tumekaa baada ya muda fulani tutaachana, labda itatokea hivyo. Hatujawahi kufikiria hivyo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunafanya kwa mapenzi. Sawa, Mungu anatusimamia na sisi wenyewe pia tunajisimamia, tunajielewa. Basi inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua mapenzi watu hayajui. Umeona eh? Yaani kuna watu wanaongeongea sana, mtaachana, mtafanyaje, lakini kuna vitu vipo katika maisha yetu, umeona, ambavyo tunavifanya vizuri tu, ambavyo vinaenda na vikafika, unaona? Gigi kama Gigi. Unaona? Kwa hiyo sisi hapa tumeamua kuwa pamoja na kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo na vile vile tunaenda soon tunafunga ndoa, na wewe utakuwa shahidi, maana wewe mbea sana, unatufuatilia sana. Yeah.
Cha mwisho kwambia Tanzania.
Tunapenda ngoma ndio hiyo, imetoka audio, imetoka video, humo ndani unaongoza CD4 ni video ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Yeah, haichoshi, haiumizi mwili. Asubutu waende YouTube.
Yes, tena.
Watu na mimi wameingia jamani.
Tuko nakumbuka.
Tingita na Alex Guitar.
Kakangu mpenzi.
Pole kwa safari ya Oman.
Tabu shemeji darling. Give me five.
Wangelengele.
Wangelengele.
Mwambie kitu.
Nimemwona Zumo ana nini? Iko ngelengele.
Tupeleka tupeleka.
Nikamwambia usisahau kumpeleka
Mngempeleka na Turunguo, Magogoni, Tulo, Mvuha. Sawa, kote mngemja Mbogo, mngempeleka kote.
Hatari hatari.
Mko poa lakini mambo mengine fresh kabisa.
Tuko poa. Safi.
Na enjoy.
Fresh kama unamuona damshi nini dadako na sura yangu sinaitegemea.
Nakuelewa, una kazi mbovu, una kazi mbovu, una kazi mbovu. Hamna, labda nilikuwa nimemtoa Gigi mara moja, mwanae kwa anajisikia haja.
Ndio naingia.
Ndio maana kwani hizi mic zimetokea wapi kote? By the way, mna kiu na mimi eh?
Jamani, jamani, jamani. Mimi naondoka. Mimi natoka.
Mna kiu na mimi eh? Hapana.
Insta unavyoona sasa hivi iko vipi? Insta unavyoona jiji limewaka moto.
Yaani hapana, nikwambieni kitu. Najua mna kiu na mimi eh? Ila subirini place yangu.